Akiwasilisha taarifa ya kamati haki, maadili na madaraka ya Bunge, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa George Mkuchika amesema kamati imeridhika na ushahidi uliopatikana dhidi ya mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kuwa alinyoosha kidole cha kati juu bungeni, hatua inayoashiria matusi.
Mheshimiwa Mbilinyi amekiuka masharti ya kifungu cha 24D na E cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296 na kanuni ya 74 1 A na B kwa kuonyesha kidole cha kati cha mkono wake wa kulia akielekeza kwa juu huku vidole vingine akiwa amevikunja, ishara ambayo ni matusi. Na kwa kuwa kitendo hicho kimelifedhehesha Bunge, wabunge wote na jamii ya Watanzania wote kwa ujumla, kitendo hicho kimefanywa na mbunge mzoefu wa bunge letu tukufu. Hivyo basi, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi mbunge asimamishwe na asihudhurie vikao 10 vya bunge la 11 kuanzia leo tarehe 30 Juni ambapo azimio hili linatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Walioafiki wameshinda, kwa hivyo adhabu ya Mheshimiwa Mbilinyi inasimama.
Katika hatua nyingine, naibu spika Mheshimiwa Tulia Ackson naye amemsimamisha mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa Saidi Kubenea kutoshiriki vikao vitano vya bunge kwa kushindwa kuthibitisha kauli aliyoitoa kuhusu waziri wa ujenzi kujengewa nyumba pamoja na nyumba za wanajeshi, pamoja na Mheshimiwa James Ole Millya kutoshiriki vikao vitano kutokana na kushindwa kuthibitisha tuhuma za kumhusisha Mheshimiwa Jenista Mhagama na kampuni moja ya madini.
Na kwa mamlaka nilionayo chini ya kanuni ya 63 fasili ya 8 namsimamisha Mheshimiwa Said Kubenea kuhudhuria vikao vitano vya Bunge kuanzia tarehe ya leo. Waheshimiwa Wabunge, pia upo uamuzi wa Spika kuhusu shauri la Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kumlalamikia Mheshimiwa James Kinyasi Millya kuwa alisema uongo bungeni. Kutokana na Mheshimiwa James Millya kushindwa kuthibitisha maneno aliyoyasema bungeni na kwa mamlaka niliyonayo chini ya kanuni ya 63 fasili ya 8 namsimamisha Mheshimiwa James Kinyasi Millya kuhudhuria vikao vitano vya Bunge kuanzia tarehe ya leo.
Na bajeti jinsi ilivyoletwa, kwa kweli jinsi tulivyoiona itatekelezeka. Itatekelezeka kwa sababu Waziri Mkuu mwenyewe amesema kwamba watakuwa makini sana katika kukusanya mapato. Mapato ambayo ndio yanategemewa sana kwenda kwenye halmashauri zetu ili zikatekeleze ile miradi ambayo bunge limeikusudia na wabunge wengi wameomba kwenye maeneo yao.